Watanzania, mmeona hiyo video ya mochwari ya Mwananyamala niliyoiposti sasa hivi? Mmeiona? Hiyo ni mochwari moja nchi nzima, ni mochwari moja. Watanzania, hatuwezi tukairuhusu serikali hii iliyoua wananchi, iliyoua Watanzania, ili ishikilie madaraka ikaendelea kubaki madarakani. Hatuwezi tukakubali kuwa watumwa kwenye nchi yetu. Sasa hivi tunashikiliwa, serikali hii sasa hivi inashikilia madaraka kwa bunduki. Sasa hivi Watanzania tuko yani kama tumetekwa, tunashikiliwa kwa bunduki, kwa mtutu wa bunduki, tunatawaliwa kwa bunduki. Hata mkoloni mweupe hakuweza kufanya kitu hiki tunachofanyiwa na Samia. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali serikali hii ikaendelea kubaki madarakani au Samia akaendelea kubaki madarakani, sio kwa mauaji haya. Yoyote anayeongelea maridhiano na serikali hii au na Samia Suluhu, huyo lazima kapewa rushwa, lazima ana manufaa yake binafsi, kapewa hela. Huyo sio Mtanzania. Watanzania, tuikatae serikali hii, tuwakatae wabunge wote waliopata ubunge huu kwa damu za Watanzania. Hili ni bunge la damu, bunge la damu, madiwani wa damu, serikali ya damu, wakuu wa mikoa wa damu, waziri mkuu wa damu, rais wa damu, serikali ya damu. Tusiikubali. Tarehe 9 Disemba, kila Mtanzania, tusiwaachie Gen Z, kila Mtanzania, wote tumeumia, wote tumeguswa. Tarehe 9 Disemba hakuna mtu kubaki ndani, hakuna mtu kubaki ndani tarehe 9 Disemba. Na tukumbuke kwamba this time dunia nzima itakuwa ina watch, dunia nzima itakuwa inaangalia. Tusikubali, lazima tuwaondoe madarakani, lazima tuwaondoe. Na nawahakikishieni hakuna urais wa Samia, anatoka, anaondoka huyu, anaondoka. Sitaki kuongea mengi, anaondoka.
Uongo ni jambo ambalo ni fupi zaidi, na ukweli ukijitokeza uongo hudhihirika. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni mapicha picha na mavideo ambazo zinakuwa shared kwenye mitandao ya kijamii ya miili ya wale ambao wanaaminika kuwa waliangamia kwenye uchaguzi na vile vile maandamano ambayo yalifanyika nchini Tanzania. Hapo mwanzoni jeshi la polisi baadaye ikatoa taarifa na kusema kuwa zile picha ambazo zinakuwa shared kwenye mitandao ya kijamii zimetengezwa na AI maarufu kama akili mnemba. Sasa kuna picha za kuogofya zaidi ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ni picha ambazo zinaaminika zimetoka nchini Tanzania katika mochari ya Mwananyamala nchini Tanzania. Sasa hizi ni picha ambazo zimewaacha wengi vinywa wazi na zimekuwa posted pia na Mange Kimambi kwenye mtandao wa X. Sasa Mange baada ya kuposti baadhi ya video hizi ameandika, oh my god, hii ni mochwari ya Mwananyamala. Aliyeachia video hii anahofia mno maisha yake, ndo maana imemchukua muda sana kunipa video hii. Anasema kuwa polisi walikuwa wanachukua simu za manesi na madokta, wanafuta video na picha na kuwatishia wasirekodi kitu. Yeye alikuwa na simu tu, so akawapa simu ambayo alikuwa hajarekodi chochote, wakaridhika. Sasa ni Mange Kimambi sasa ameposti picha ndiyo, lakini ameificha ficha kwa maana ni picha za kuogofya. Alafu baadaye akaandika hapo kubwa zaidi, amesema oh my god, oh my god, Watanzania nawaita mara tatu, naomba mkaangalie video ya mochwari ya Mwananyamala. Nimeposti sasa hivi jamani, naomba mkaangalie ile video. Watanzania, Samia hawezi kuendelea kubaki Ikulu. Ui, hii video hapana. Ndugu zangu, ile idadi ya watu 1000 niliyotoa ni ndogo ndugu zangu. Ui, sidhani kama Watanzania mnaelewa Samia alifanya mauaji makubwa kiasi gani. Hii video ya mochwari ya Mwananyamala lazima kila Mtanzania aione. Naomba muitoe kwenye page yangu ya Twitter X na muisambaze kila sehemu. Hapana aise, Watanzania kaangalieni video hii alafu semeni wanueni kama Watanzania wanatakiwa kufanyiwa maridhiano na Samia Suluhu. Yeyote anaongelea maridhiano aangalie video hii, awaangalie vijana hawa waliolala mochwari ya Mwananyamala, wengi hawahesabiki, alafu arudi atuambie kama vijana hawa walipora uhai wao kama wanatakia maridhiano. Na waomba sana Watanzania wengine ambao bado mnazo video kama hii ila bado mnauoga wa kunipa, tafadhali msiogope, nipe. Hakuna mtu atajua umenipa. Naomba nitumie kwa WhatsApp. Akapeana nambari zake za simu za WhatsApp hapo kwenye mtandao wa kijamii wa X. Unajua sheria huwa ni tofauti tofauti, unapata kama sheria za kijamii ama matumizi ya mtandao kule X ni tofauti sana na huku Instagram. Ndio kwa maana unaona Mange ameamua kuficha ficha. Sasa baadaye Mange akafanya video moja ya kibabe zaidi, anaongelelea ishu nzima ya mauaji ambayo ilifanyika nchini Tanzania. Ikumbukwe hapo mwanzoni serikali ilikana ya kuwa hawakuhusika na mauaji ya vijana, na Mama Samia Suluhu Hassan akadai ya kuwa wale ambao walileta vurugu nchini Tanzania ni wageni, sio wa Tanzania. Lakini wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje unadai ya kuwa wale ambao walihusika kwenye maandamano ni wageni ilhali wa Tanzania ndio wameuliwa. Sasa Mange amefanya video moja ya takriban dakika 2 na sekunde kadhaa akiongea kuhusu hali hii, na anawaambia Watanzania tarehe 9 Disemba dunia nzima itakuwa inawaangalia. Kwa hiyo hakikisheni mmehusika kwenye maandamano kuonyesha ghadhabu zenu. Sasa baada ya kupandisha video hii akaweka caption akasema, hapana jamani, sio kuwa mauaji haya, hapana Watanzania, hapana, sio kuua Watanzania kiasi hiki kisa madaraka, hapana. Ingia Samia Suluhu _mauaji, bonyeza hapo pameandikwa, alafu utaona vitu vingi ambavyo Mange Kimambi ameziposti. Kwa hiyo kumekuwa na channel moja kule kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram inaposti picha tofauti tofauti za wale ambao waliuawa katika maeneo tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni ishu ya miili kujitokeza ama video kukuwa shared kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya wale ambao waliuawa kwenye maandamano nchini Tanzania. Mange Kimambi anasema kuwa hawa ni zaidi ya ile idadi ambayo alitoa, kwa maana hapo mwanzoni Mange Kimambi alidai ya kuwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vya usalama nchini Tanzania waliwaua zaidi ya Watanzania 10,000. Sasa hii ni idadi ambayo bado haijathibitishwa ndio, na serikali pia haijatoa taarifa kuhusu wale ambao waliuawa na vilevile wale ambao waliumizwa kwa mtutu wa bunduki. Mama Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake bungeni nchini Tanzania alisema ya kuwa ameshangazwa na mauaji hayo yalitekelezwa na maafisa wa jeshi la polisi, na akamwamuru DPP kuachilia vijana ambao waliwekewa kesi ya uhaini. Hawa ni vijana wa majenzi ambao walitiwa mbaroni na maafisa wa polisi tarehe 29 mwezi wa 10 wakati wa maandamano na vilevile wakati wa uchaguzi. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye video ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama dr_david_amazing kitchen anasema kuna video hiyo IGP CDF ni aibu mpaka muda huu wao kuendelea kutumia hizo nafasi, ni aibu kubwa wao kuendelea kuvaa sare za jeshi na wakajinasibu wao ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa raia. Video hiyo inaeleza mengi, mtatuua sana lakini hawatoishi wa kuongea. Narudia tena, ni aibu na fedhea kuona IGP na CDF bado wapo ofisini wakiendelea kutumikia nafasi zao na kuendelea kutumikia magari yenye viyoyozi.
Aibu kubwa sana wao kuamka asubuhi kwenda kazini. Inaumiza, inasikitisha, inatia hasira, inaleta jazba. Ndio unataka kufanya maridhiano na hao waliolala hapo? Ndio mnasema kwamba watu waache kuzuia taharuki? Kati ya sisi na wauaji, nani mzua taharuki? Akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amelia, akaweka mtu ambaye anaweka takataka kwenye pipa, alafu akaendelea kuandika IGP na CDF, you don't fit in your position, you must resign, ni dhambi kubwa mno. Akaweka emoji ambazo zimepasuka, emoji za makopa ndio. Alafu mwingine anajulikana kama haka_255 anasema ukicomment vibaya post za Samia wanafuta comment. Cha kufanya nenda comment chochote ujisikie, alafu mpe block. Hapo hatoweza kufuta comment yako, ila watu wengine wakiingia wataiona. Nadhani mmenielewa wakubwa. Alafu official 740 blog anasema dada wa taifa. Lancy Ditrinta anasema da I see. Alafu huyu anajulikana kama Magi underscore Kashenu anasema dada haifai jamani, mbona ubaya huu umezidi? Alafu KV Vasage 517 anasema tumeona ni ukatili. Huyu anajulikana kama Mwaka Soleboy anasema video mbona hatuoni wengine? Alafu mwingine anajulikana kama V-Line 272 anasema da dada Mange inaumiza sana hiyo. Alafu It's Juja anasema dada Mange ana akili. Alafu akaweka emoji za mafaya. Guys Laithini anasema inaumiza sana. Alafu Mbeya King ameandika hapa na kusema moyo unauma, akaweka emoji za makopa na mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Plug Gand Play TZ anasema inaumiza mno. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi baada ya kufanya video moja akiongea kuhusu mauaji ambayo yalitokea nchini Tanzania. Ikumbukwe ni mauaji ya vijana wa majenzi ambao walihusika kwenye maandamano vurugu mechi tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa hizi video zimetoka katika maeneo tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi kuna picha moja ama video moja ya miili ya vijana wa Kitanzania ambazo zimetolewa katika mochwari ya Mwananyamala. Mange anasema kuwa manesi na madokta pale walitishiwa wakiambiwa ya kuwa mkisambaza picha kama hizi mtakaa taabani na hata simu zao kuchukuliwa. Lakini kuna nesi ambaye alikuwa na simu mbili, akawapokeza moja akasalia na nyingine. Sasa huyu ndio nesi ama daktari ambaye amemtumia picha hizi Mange Kimambi. Ni picha za kuogofya zaidi za vijana wa Kitanzania, miili yao katika mochwari ya Mwananyamala nchini Tanzania. Utaniambia unajisije kutokana na ishu hii nzima, alafu usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Lazima tuwaondoe, na nawahakikishieni hakuna urais wa Samia. Anatoka, anaondoka huyu, anaondoka. Sitaki kuongea mengi, anaondoka.